Calling moja ana deserve kuwa man of the match kwangu mimi.
Yanga wamelamba dume.
Hongera kwao kwa sababu ndio timu ya kwanza Tanzania kufuzu kwenye michuano ya Afrika.
Mwarabu, tazama kamera.
Nitazame kamera. Unahisi naogopa? Hapana, siogopi. Kwangu mimi Azizi ana deserve kuwa man of the match. Touch 45, pasi zilizofika 35, on target 2, moja goli, mipira ya hewani minne, miwili kashinda, tackling mbili, kacheza foul mara tatu. Kwangu mimi ana deserve kuwa man of the match.
Bali inakuwa ni shabiki wa Simba, wewe ni mtu wa mpira, umekuja kuangalia Yanga, umeenjoy na namna ambavyo amecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Dakika first half walionekana kukatika kwa sababu mwalimu amepanga viungo ambao hawana sifa ya hawana, yani wana sifa moja, hawana sifa ya kufungua wa timu pinzani. Wote walikuwa wanapiga back pass na long ball. Kwa hiyo hawakupa wakati mzuri Pacome kama playmaker wao kuichezesha timu. Kwa hiyo wali struggle sana. Naonekana Yanga kwa sasa kwa mechi hizi mbili tatu nilizoziangalia wanapata shida wakimkosa Doumbia pale kati.
Kwa Yanga hii ya leo mkikutana nao mnaamini kwamba mtapata ushindi?
Nafikiri tukiongea na kuhusu Yanga na Wiliete itakuwa bora zaidi.
Kesho timu yako inakwenda kucheza pasina kuwa na mashabiki. Ukiwa kama shabiki wa Simba ambaye leo umejitokeza kuja kutazama burudani, kuna namna unakwenda kuathirika?
Hapana, siasiriki chochote. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani na ni wapinzani. Upinzani wao ni kwenye mpira, ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Sisi ni Watanzania, sisi wote ni tunapigania timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo Simba amefungua mipaka ya Tanzania. Simba ndio gwiji hapa Afrika kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunachofurahi ni kwamba tunampongeza mtani. Yeye ndio timu ya kwanza kufuzu, kwa timu ya kwanza kwa Tanzania kufuzu kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na yote kwa yote nitoe salamu kwa timu yangu Simba. Kesho watacheza bila mashabiki, lakini wajue zaidi ya milioni 10 tutakuwa tupo kwenye TV, tupo nyuma yao. Tunatakia ushindi, wajue wanapigana kwa sababu yetu sisi, na sisi tuko nyuma yao siku zote, wakituhitaji muda wote tutakuja. Na chengine ambacho kipo pia, nitoe hii ni kama angalizo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, chochote kile ambacho tutakifanya kwa kuvunja sheria kitakuja kutukosti sisi wenyewe na timu yetu. Huko nyuma tulifanya makosa, timu yetu imetoa pesa nyingi sana kwa kulipa fine na tumefungiwa mchezo wa kuja kuona timu yetu nyumbani. Kwa yote kwa yote tujifunze kwa hili lilotokea, ndugu zangu, tujaribu kubalance hasira zetu na furaha zetu. Yote kwa yote, timu yetu Simba nguvu moja.
Naiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa.
Siwezi kusema hivyo. Calling moja ana deserve kuwa man of the match kwangu mimi.
Yanga wamelamba dume.
Hongera kwao kwa sababu ndio timu ya kwanza Tanzania kufuzu kwenye michuano ya Afrika.
Mwarabu, tazama kamera.
Nitazame kamera. Unahisi naogopa? Hapana, siogopi. Kwangu mimi Azizi ana deserve kuwa man of the match. Touch 45, pasi zilizofika 35, on target 2, moja goli, mipira ya hewani minne, miwili kashinda, tackling mbili, kacheza foul mara tatu. Kwangu mimi ana deserve kuwa man of the match.
Bali inakuwa ni shabiki wa Simba, wewe ni mtu wa mpira, umekuja kuangalia Yanga, umeenjoy na namna ambavyo amecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Dakika first half walionekana kukatika kwa sababu mwalimu amepanga viungo ambao hawana sifa ya hawana, yani wana sifa moja, hawana sifa ya kufungua wa timu pinzani. Wote walikuwa wanapiga back pass na long ball. Kwa hiyo hawakupa wakati mzuri Pacome kama playmaker wao kuichezesha timu. Kwa hiyo wali struggle sana. Naonekana Yanga kwa sasa kwa mechi hizi mbili tatu nilizoziangalia wanapata shida wakimkosa Doumbia pale kati.
Kwa Yanga hii ya leo mkikutana nao mnaamini kwamba mtapata ushindi?
Nafikiri tukiongea na kuhusu Yanga na Wiliete itakuwa bora zaidi.
Kesho timu yako inakwenda kucheza pasina kuwa na mashabiki. Ukiwa kama shabiki wa Simba ambaye leo umejitokeza kuja kutazama burudani, kuna namna unakwenda kuathirika?
Hapana, siasiriki chochote. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani na ni wapinzani. Upinzani wao ni kwenye mpira, ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Sisi ni Watanzania, sisi wote ni tunapigania timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo Simba amefungua mipaka ya Tanzania. Simba ndio gwiji hapa Afrika kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunachofurahi ni kwamba tunampongeza mtani. Yeye ndio timu ya kwanza Kufuzu kwa timu ya kwanza kwa Tanzania kufuzu kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na yote kwa yote nitoe salamu kwa timu yangu Simba. Kesho watacheza bila mashabiki, lakini wajue zaidi ya milioni 10 tutakuwa tupo kwenye TV, tupo nyuma yao. Tunatakia ushindi, wajue wanapigana kwa sababu yetu sisi, na sisi tuko nyuma yao siku zote. Wakituhitaji muda wote tutakuja. Na chengine ambacho kipo pia, nitoe hii ni kama angalizo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, chochote kile ambacho tutakifanya kwa kuvunja sheria kitakuja kutukosti sisi wenyewe na timu yetu. Huko nyuma tulifanya makosa, timu yetu imetoa pesa nyingi sana kwa kulipa fine na tumefungiwa mchezo wa kuja kuona timu yetu nyumbani. Kwa yote kwa yote tujifunze kwa hili lilotokea, ndugu zangu, tujaribu kubalance hasira zetu na furaha zetu. Yote kwa yote timu yetu Simba nguvu moja.
Naiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa.
Siwezi kusema hivyo. Calling moja ana deserve kuwa man of the match kwangu mimi.
Yanga wamelamba dume.
Hongera kwao kwa sababu ndio timu ya kwanza Tanzania kufuzu kwenye michuano ya Afrika.
Mwarabu, tazama kamera.
Nitazame kamera. Unahisi naogopa? Hapana, siogopi. Kwangu mimi Azizi ana deserve kuwa man of the match. Touch 45, pasi zilizofika 35, on target 2, moja goli, mipira ya hewani minne, miwili kashinda, tackling 2, kacheza foul mara 3. Kwangu mimi ana deserve kuwa man of the match.
Bali inakuwa ni shabiki wa Simba, wewe ni mtu wa mpira, umekuja kuangalia Yanga, umeenjoy na namna ambavyo amecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Dakika first half walionekana kukatika kwa sababu mwalimu amepanga viungo ambao hawana sifa ya hawana, yani wana sifa moja, hawana sifa ya kufungua wa timu pinzani. Wote walikuwa wanapiga back pass na long ball. Kwa hiyo hawakupa wakati mzuri Pacome kama playmaker wao kuichezesha timu. Kwa hiyo wali struggle sana. Naonekana Yanga kwa sasa kwa mechi hizi mbili tatu nilizoziangalia wanapata shida wakimkosa Doumbia pale kati.
Kwa Yanga hii ya leo mkikutana nao mnaamini kwamba mtapata ushindi?
Nafikiri tukiongea na kuhusu Yanga na Wiliete itakuwa bora zaidi.
Kesho timu yako inakwenda kucheza pasina kuwa na mashabiki. Ukiwa kama shabiki wa Simba ambaye leo umejitokeza kuja kutazama burudani, kuna namna unakwenda kuathirika?
Hapana, siathiriki chochote. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani na ni wapinzani. Upinzani wao ni kwenye mpira, ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Sisi ni Watanzania, sisi wote ni tunapigania timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo Simba amefungua mipaka ya Tanzania. Simba ndio gwiji hapa Afrika kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunachofurahi ni kwamba tunampongeza mtani. Yeye ndio timu ya kwanza kufuzu, kwa timu ya kwanza kwa Tanzania kufuzu kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na yote kwa yote nitoe salamu kwa timu yangu Simba. Kesho watacheza bila mashabiki, lakini wajue zaidi ya milioni 10 tutakuwa tupo kwenye TV, tupo nyuma yao. Tunatakia ushindi, wajue wanapigana kwa sababu yetu sisi, na sisi tuko nyuma yao siku zote. Wakituhitaji muda wote tutakuja. Na chengine ambacho kipo pia, nitoe hii ni kama angalizo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, chochote kile ambacho tutakifanya kwa kuvunja sheria kitakuja kutukosti sisi wenyewe na timu yetu. Huko nyuma tulifanya makosa, timu yetu imetoa pesa nyingi sana kwa kulipa fine na tumefungiwa mchezo wa kuja kuona timu yetu nyumbani. Kwa yote kwa yote tujifunze kwa hili lilotokea, ndugu zangu, tujaribu kubalance hasira zetu na furaha zetu. Yote kwa yote timu yetu Simba nguvu moja.
Naiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa.
Siwezi kusema hivyo.